Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ni matarajio yangu kwamba nyote ni wazima, mko buheri wa afya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amali hii au amali hizi ambazo kwamba tunazitekeleza kwanza iwe ni sababu ya kuzipata radhi zake na ziwe ni khalisan liwajhihi, na awe ni mwenye kututakabalia, na kama vile alivyotuunganisha Allah subhanahu wa ta'ala katika live hii, si kwa sababu ya mambo ya kidunia, mambo ya kipuzi. Tunafahamu kwamba live ziko nyingi sana zinaendelea zaidi, lakini mkachagua live ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kutukurubisha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama vile tulivyojumuika hapa, Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awe ni mwenye kutuunganisha pamoja katika pepo yake, na iwe ni sababu ya yeye kutusamehea madhambi zetu. Kama ilivyokuwa maarufu, naam, kama ilivyokuwa maarufu ya kwamba leo tuko na darsa ya al-aqidatu al-wasitiyya au sharh al-aqidatu al-wasitiyya ya al-allama Salih Abu Abdullah Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, anayesherehesha kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Mufti al-Anam. Nitaanza kwa ufupi kuelezea tarjama tu kwa ufupi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah peke yake bila ya kutaja tarjama ya al-Alama Sheikh Salih Al-Fawzan Fawzan, na natarajia kwamba sote tuliko hapa tunafahamu kwamba Sheikh Al-Fawzan yuko hai na yuko katika asri yetu hii, na yeye ndiyo mufti wa al-Mamlakatu al-Arabiyyah as-Saudiyyah al-an. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwa jina anafahamika kama Abu al-Abbas Ahmad Ibn Abd al-Halim Ibn Abd salam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimishqi. Abu al-Abbas ambapo kwamba ni kunya, jina lake ni Ahmad Ibn Abd al-Halim Ibn Abd salam al-ma'rufu ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala al-Harrani thumma ad-Dimishqi. Yani alizaliwa al-Harrani kisha akasafiri akaenda Dimishq. Alizaliwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah siku ya Jumatatu tarehe 10 ya Rabiul Awwal, ndio mwezi aliozaliwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Rabiul Awwal mwaka wa 661, na alizaliwa katika mji ambao kwamba tumeutaja huo. Alipofikia umri wa miaka 7, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aligura yeye pamoja na wazazi wake kuelekea Dimishq baada ya fujo ambalo kwamba lilipatikana na kuletwa na wale at-Tatar, kapelekea akawa ni mwenye kugura yeye. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alinukia fi baiti ilmin wa fiqhin, alinukia katika nyumba ambayo kwamba imejaa ndani yake ilmu, yani kulikuwa na wasomi ndani yake na kulikuwa na mafukaha vile vile. Miongoni mwa wanaotambulika katika nyumba ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kwamba alikuwa ni alim, ni babu yake huyu Abdussalam Ibn Abdullah Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Maulama wanamuita sahibul musannafat, aliandika Al-Muntaqa min ahadithi al-ahkam wal Muharrar fi al-fiqh, na akaandika vitabu vingine. Alianza rihla yake Sheikhul Islam kwa kutafuta ilmu kwa chini ya babake na vile vile kwa maulama wa Dimishq. Alihifadhi Qur'an akiwa ni kijana mdogo, akihifadhi Qur'an akiwa ni kijana mdogo Sheikhul Islam akiwa huo umri wa miaka 7, bado hajafika umri wa miaka 10, Sheikhul Islam tayari ashahifadhi Qur'an na akahifadhi, akasoma usul, akasoma tafsiri, akasoma hadith na fiqh na maaluma ulum nyingine, na alipata sifa za kuitwa mujtahid, wanasema ulama, kabla hata hajafikia umri wa miaka 30. Yani kabla hajafikia umri wa miaka 30, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala tayari ashapata sifa za kuwa mujtahid katika ilmu, kwa sababu maulama wenyewe walimtambua kwa ilmu na fadl kabla bulughi sinni 30 min umrihi, kabla ya kufika umri wa miaka 30. Baadhi ahli alilm walikuwa wakisema idha takallama fi ilmin min alulumi au fannin min alfununi dhanna as-sami'u annahu la yutqinu ghayra. Huyu ndio Sheikhul Islam ghayra. Huyu ndio Sheikhul Islam. Yani pindi anapoongea katika elimu juu ya elimu, yani katika baadhi ya elimu akiongea, mathalan Sheikhul Islam anazungumzia aqida, ukimsikia akizungumzia aqida utasema kwamba huyu bwana hajui elimu nyingine isipokuwa ni hiyo, yeye ndio fani yake ni aqida. Lakini ukija ukimsikia akizungumzia katika masala ya nahwu, basi utasema hakuna anaifahamu nahwu kama yeye, yani hiyo ndio fani yake ya nahwu. Hivi ndio alivyokuwa. Akija katika masala ya fiqh utasema Sheikhul Islam yeye hakuna faqihi kama yeye. Yani kila fani ukimuona utadhani kwamba yeye amebobea katika hiyo fani. Hii ikimaanisha ilmu yake alikuwa imeenea kila mahali. Maulama wamemzungumzia kwa wingi, maulama wengi, na nyinyi pia mnamfahamu kwa sababu anatajwa sana. Lakini miongoni mwa maulama waliomzungumzia ni Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, pale aliposema lau Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala asema kuhusiana na Sheikhul Islam, falau khalaftu baina ar-rukni wal maqam la khalaftu anni ma ra'aytu bi'aini mithlahu, mimi ningeapa lau, yani ningeambiwa ni masala ya kuapa au ningelikuwa ni mwenye kuapa, basi ningeapa mimi kuhusiana na huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba mimi kwa macho yangu ma raaitu mithlahu. Huyu ni Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, asema yeye hajawahipo kwa macho yake kumuona anaifanana na inalingana na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Bali katika maneno makali zaidi ya Imamu Dhahabi, pamoja ni maneno alikusudia kusifu, lakini sio ghulu pia vile vile, asema kullu hadithin la ya'rifuhu Ibn Taymiyyah falaysa bihadith. Maneno Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala asema kila hadithi hiyo ikiwa haifahamu Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, basi hiyo sio hadithi. Hebu angalia manzila aliyomweka Imamu Dhahabi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pamoja na kuwa kuna uwezekano hadithi ikawa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala haijui na ikawa ipo hadithi hiyo, kwa sababu yeye ni binadamu ha? Yeye ni binadamu, lakini anaonesha ule ukubwa aliokuwa nao Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika ilmu alhadith. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana wanafunzi, nitataja tu, tumesema tunamtaja kwa ufupi. Katika wanafunzi wake ni Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, maarufu, aliandika kutub nyingi, miongoni mwao ni Madarijus Salikin, kuna Zadul Maad, kuna Addau wad-Dawa, kuna vile vile katika tumetaja Zadul Maad ambapo kwamba imeandikwa na Ibn Qayyim, kuna tumesema Zadul Maad, tumesema kuna Jalaul Afham ambapo kwamba inazungumzia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Ibn Qayyim ndio mwanafunzi aliyojilazimu sana na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Lakini vile vile Ibn Kathir sahibu at-tafasir al-mufassir Ibn Kathir Abul Fida Muhammad Ibn Ismail Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba tafsiri Ibn Kathir ni tafsiri maarufu kwa Waislamu. Huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, aliandika vile vile Bidaya wa Nihaya. Vile vile katika wanafunzi wa Sheikhul Islam ni Imamu Dhahabi Rajab al-Hanbali sahibu Jami al-Ulumi wal Hikam. Hawa ni baadhi ya tulab wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na hii inaonesha makanatu ilmihi rahimahullahu ta'ala, ile ilmu aliyokuwa nayo, kwa sababu ili ufahamu mtu manzila yake ya kielimu, hebu basi mtizame wanafunzi wake ni kina nani. Na hapa kabla ya kwenda mbele, utapata majibu mazuri kwa wale ambao kwamba wanapenda kuzungumza maneno ya kwamba kila anayepinga maulidi kwanza ni Wahabi. Pili, tunapata maneno ya yule anayesema kwamba mawahabi hawajasoma. Haya ni maneno ya majibu mazuri haya kumjua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni katika wakubwa walioyapinga maulidi, pamoja na kuwa wao wanaleta shubuhati zao, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanafunzi wake ni hawa. Yeye atakuwa vipi? Yeye atakuwa vipi? Na nimesahau kutaja nukta muhimu katika kuzaliwa kwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam amezaliwa mwaka wa 661 na amekufa mwaka wa 728. Hapa kuna faida gani Waislamu watakiwa waijue?
Faida iliyoko hapa kwanza ni kule kupatiwa msemo wa uwahabi kwa kila anayepinga maulidi. Kila anayepinga maulidi akapewa jina la Wahabi. Na hata kuna mmoja ako hapa hapa TikTok na inaonesha kima cha jahli yake katika ilmu. Hawa masufi hawa, akasema ni katika kutoa faida hii miaka, akasema kwamba kiongozi wa mawahabi ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Huyu ni kiongozi wa mawahabi. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala vipi anakuwa ni muwahabi wakati yeye amezaliwa mwaka wa 621? Mwaka wa 621 ndo amezaliwa. Muhammad ibn Abdul Wahhab amezaliwa mwaka wa 1115. Nadhani itakuwa Waislamu tayari wameshaelewa ya kwamba pindi kunapozungumziwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Muhammad ibn Abdul Wahhab ni watu ambao kwamba wamepishana kwa karne nyingi. Lakini vile vile kuna baadhi ya vitabu ambavyo kwamba ameandika Sheikhul Islam, nao ni Iqtidau Siratil Mustaqim na vile vile Raf'ul Kalam. Iqtidau Siratil Mustaqim ndio ile kitabu ambayo kwamba hawa jamaa wamekwenda kutoa maneno yao. Lau ingelikuwa kuna muda tungeyasoma maneno, pamoja na kuwa si mada yetu, lakini pia ni mada yetu kwa sababu tumekitaja hicho kitabu, lakini muda ndio hauturuhusu. Vile vile kuna Raf'ul Kalam an A'immati al-A'lam, na vile vile kuna Minhaju Sunnati Nabawiyya, na kuna Aljawabu Sahih liman badala din al-Masih, na kuna Muqaddimatun fi Usuli Tafsir, na vile vile Al-Aqidatu Alwasitiyya ambayo kwamba iko mikononi mwetu leo na ndio tunaanza kuisherehesha sasa hivi, Al-Aqidatu Alwasitiyya. Sababu ya kuandika kitabu hichi kwa ufupi kabisa ni kuwa ni mmoja katika makudhat, mmoja katika makadhi waliwahi kumfuata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala min qudhati Wasit, ambao kwamba alikwenda kumshtakia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana na watu ambao kwamba wamefanya tahrif katika akida yao, walikuwa na shida katika akida yao. Maelezo kiufupi, akamwomba aandike kuhusiana na akida hiyo na aelezee usawa wa akida ambayo kwamba atakiwa nayo Muislamu. Sheikh inazungumzia akida anayotakiwa awe nayo Muislamu, na inasemekana kuna baadhi ahlul ilm, kuna baadhi ya ahlul ilm wanasema aliandika baina al-maghrib wal isha, na kuna wengine wanasema aliandika baada al-asri ila al-maghrib. Kuna wengine wanasema baada al-maghrib wal isha, na kuna wengine wanasema baada al-asr wal maghrib. Na yote itakavyokuwa, basi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni bahar katika ilmu, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukianza risala hii au kitabu hichi, ameanza na bismillahir rahmani arrahim. Kwa nini ameanza na bismillahir rahmani rahim? Ndio asharih ambayo kwamba ni Salih Al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala anatupatia faida. Faida anayotupa anatuambia, ibtada al-musannif rahimahullahu ta'ala kitabahu bilbasmalati iktidaan bilkitabi al-aziz haythu jaat albasmalatu fi ibtida'i kulli suratin ma ada surata Baraa waqtida'un bin nabii sallallahu alayhi wasallam haythu kana yabda'u biha fi makatabatihi. Asema ibtada al-musannif rahimahullahu ta'ala. Kwa nini ameanza na bismillah? Asema iktidaan, ameanza kitabu chake rahimahullahu ta'ala kwa basmala, iktidaan bilkitabi al-aziz, kuiga na kufuata mfumo wa kitabu ambacho kwamba ni Qur'ani yanayokusudia hapa. Asema haithu jaat albasmalatu fi ibtidai kulli suratin ma ada surata Baraa. Kiasi cha kwamba yani kwamba imekuja bismillah mwanzo wa kila sura isipokuwa suratu Baraa. Kila sura imeanza na bismillah tunafahamu, isipokuwa Baraa ambayo kwamba ni suratu Tauba, bara'atun minallahi wa rasuli. Hii haijaanza na bismillah, haijaanza na bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa sura hiyo. Sura zote zimeanza na bismillah, na hii bado itabakia kuwa bismillahir rahmanir rahim ndani ya Qur'ani ziko 114 vile vile, moja katika mwanzo wa kila sura, na moja ni kauli yake Allah, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmani arrahim. Kwa hiyo faida ya kwanza na bismillah ni kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili, waqtidaun bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu kana yabda'u biha fi makatabatihi, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza nayo bismillah katika uandishi wake. Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin, alafu anaandika barua inaelekea kwa nani. Hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii wanatuambia ahlul ilm ni sunnatun fi'liya. Na kuna masala muhimu nimependelea kuyataja, pamoja na kuwa masala haya hayakutajwa hapa na hayaambatani na aqida, lakini yanaambatana na basmala. Nimependelea kuyataja kwa sababu ni masala ambayo kwamba yameenea katika jamii yetu ya Kiislam na yanahusiana na basmala, na sisi tuko katika basmala. Kwanza albasmala ni kile kauli ya kusema bismillahir rahmanir rahim, na atasmia ni kule kusema bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule kijana, ya ghulam, samillah wa qul biyaminik, yani samillah qul bismillah, qul bismillah. Kuna baadhi ahli ilm hawakutofautisha baina ya basmala na bismillah, na basmala na tasmia. La, naam. Kuna baadhi ahli ilm hawakutofautisha baina ya basmala na tasmia, yani wakakusudia kwamba bismillah ndio hiyo hiyo bismillahir rahmanir rahim, lakini kuna wengine wakasema tasmia na bismillah na albasmala ni vitu viwili tofauti. Hii wakimaanisha nini? Wakimaanisha pindi unapotaka kula hautakiwi kusema bismillahir rahmanir rahim, watakiwa useme bismillah. Wallahu a'lam, ara anna hadha al-amra wasi', ili jambo ni wasi', lakini al-aula zaidi ni mtu kutosheka na ile fi'lu nabii sallallahu alaihi wasallam au hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfundisha yule kijana akimwambia ya ghulam samillah, ewe kijana sema bismillah, sema bismillah. Nukta ya pili au masala ya pili kuhusiana na basmala ni kuhusiana na basmala katika suratul Fatiha. Je, ni aya katika suratul Fatiha au sio aya bismillah katika suratul Fatiha? Au ni ayatun mustaqilla, au ni aya iliyoteremshwa mustaqillan, au sio aya kabisa imeteremshwa at-tabarruk biismillah? Narudia tena, je, bismillah ni aya katika suratul Fatiha au sio aya katika suratul Fatiha? Je, bismillah ni ayatun mustaqilla au je hii bismillah iliteremshwa tu at-tabarruk biismillah subhanahu wa ta'ala? Katika masala haya ambayo kwamba ni masala fiqhiyya, lakini tumeyataja kwa sababu ya faida kwa Waislamu, kuna ikhtilafi ahlul ilm, kuna ikhtilafi ahlul ilm. Je, bismillah ni aya katika suratul Fatiha au sio aya? Madhhabu Shafi'iyya rahimahullahu ta'ala, wao wanaona kwamba bismillah ni aya katika suratul Fatiha. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Sharhu al-Majmu' Sharhu al-Muhadhab anasema madhhabuna anna al-basmalata aya kamilatun min awwal al-Fatiha bila khilafin indana. Asema Imamu Nawawi katika madhhabi yetu, yani madhhabu Shafi'iyya, kwamba bismillah ni aya ambayo kwamba ni kamili mwanzo wa suratul Fatiha bila khilaf, yani bila khilafin indana, yani katika madhhabi yake, sio khilaf baina ahli ilm. Dalil ambayo kwamba wanaitumia wao ni hadithi aliyoielezea Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili wanaoitumia kwamba bismillah ni aya. Yani Ummu Salama alielezea kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kana yaqra'u bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin yaqta'u qira'atahu aya aya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisomo chake akisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, akawa ni mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kukata aya baada ya aya, yani akisema bismillahir rahmanir rahim anaifanya kuwa ni aya, alhamdulillahi rabbil alamin anaifanya kuwa ni aya. Lakini riwaya nyingine imekuja akisema wayaudduha aya, yani Mtume alikuwa akihesabu hiyo bismillah kuwa ni aya. Hii riwaya hii Al-Hafidh Al-Aini katika Umdatul Qari anasema hii riwaya hii kuna Umar ibn Harun ambaye kwamba huyu bwana maulama wamemzungumzia, qala Ibn al-Mubarak kadhabun wa qala an-Nasa'i matruku al-hadith. Kwa hiyo hii riwaya katika riwaya wayaudduha aya lam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Al-Aini katika Umdatul Qari anajibu hoja za madhhab ya Kishafi'i rahimahullahu ta'ala akisema laysa fihi hujjatun lilkhasmi Lianna fihi dhikra qiraati nabii sallallahu alaihi wasallam kaifa kanat wa bayanu tartilihi wa laysa fihi dhikru as-salah. Umda katika sahibu Umdati al-Qari ambayo kwamba ni Al-Hafidh al-Aini anasema katika hii hadithi ambayo kwamba tumetoka kuisoma hapa, asema hakuna hoja ya al-khasm, yani wale wanaotetea kwamba bismillah ni aya na bismillah inadhihirishwa kama tutakavyokuja kuelezea hapo mbele, kwamba hii ndani yake lianna fihi dhikra qiraati allati sallallahu alaihi wasallam kanat, kwamba hapa alikuwa kunaelezewa namna gani kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilivyokuwa, wa bayanu tartilihi, na kuelezea ule tartili aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani yake laisa fihi dhikru sala, ndani yake hakujatajwa masala ya sala ndani yake na Mtume na Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha. Bali Imamu Dhahabi pia akona maneno kama hayo, lakini kwa sababu ya wakati tumeacha. Kwa hiyo ala kulli hal, kauli ya kwanza ni kuwa bismillah ni aya katika suratu Al-Fatiha. Tufahamuni kwamba wote wamekubaliana kwamba Fatiha iko na aya 7, lakini shida imekuja kwenye bismillah. Kauli ya pili, wao wanaona kwamba bismillah ni aya ambayo kwamba imejisimamia yenyewe. Bismillah ni aya mustaqillan. Asema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, iftataha biha as-sahaba kitab Allah. Hii bismillah wamefungua nayo masahaba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattafaqa, yani masahaba walifungua nayo Qur'an, yani bismillahir rahmanir rahim katika mwanzo wa kila sura ilifunguliwa na masahaba katika suratul Fatiha na sura nyingine walifungua nayo kitabu cha Allah. Wattafaqa al-ulama'u ala annaha ba'dhu ayatin min surati an-Naml, wakakubaliana maulama wote ya kwamba hii ni aya hii bismillahir rahmanir rahim ni baadhi ya aya katika suratul Naml, sio aya kamili, ni baadhi aya. Kwa nini ni baadhi aya? Ni baadhi aya kwa sababu imekuja katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo utaona sio aya kamili, ni baadhi ya aya. Innahu min Sulaiman ni sehemu katika aya, wa innahu bismillahir rahmanir rahim ni juzu nyingine katika aya moja. Kwa hiyo ndio maana wakasema wamekubaliana kuwa ni baadhi ya aya, sio aya kamili. Thumma ikhtalafu. Sasa Sheikh Ibn al-Allama Ibn Kathir al-Hafidh asema hal hiya ayatun mustaqilla, wamekwenda kutofautiana sasa hawa maulama, je, ni aya ambayo kwamba inakuwa ni yenye kujisimamia yenyewe au kivingine, yani au ni aya katika suratul Fatiha au vingine, kama alivyoelezea. Maneno ni marefu na yafupisha tu ili Waislamu tufahamu. Asema wa fi sunani Abi Daud, yeye Ibn Kathir asema imekuja katika sunani Abi Daud an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la ya'rifu fasla sura hatta yanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim. Asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui mgawanyiko wa sura, yani kwamba sura imeisha mpaka iteremke bismillah. Yani mathalan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Nayo ya kusoma Qur'an.
Sasa
Wallahi Allah tuache.
imefika walam yakul lahu kufuwan ahad, Mtume hajui kwamba hii sura imeisha mpaka iteremke bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas, ndo ajue hii sura sasa ni nyingine. Ndio maneno aliyoyataja Ibn Kathir akinukuu maneno ya sahib afwan Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kama ilivyotajwa katika Sunani Abi Daud, Sunanu Abi Daud. Vile vile hawa wanaosema ni ayatun mustaqilla wanatumia dalili ya hadith ambayo kwamba ni hadithul qudsi, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu akisema qasam Allah subhanahu wa ta'ala akisema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimegawanya sala baina yangu mimi na baina ya waja wangu nusu mbili. Wali abdi masaal, na kwa mja wangu ni kwa kile ambacho kwamba atakiomba. Fa idha qala al-abd, pindi atakaposema mja alhamdulillah rabbil alamin, hapo ndio mahalu ashahid. Pindi mja atakaposema alhamdulillah rabbil alamin, atakaposema mja alhamdulillah rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema ahlul ilm, lau ingelikuwa bismillah ni aya angesema fa idha qala al-abdu bismillahir rahmanir rahim, lakini pale Allah aliposema fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, basi Itakuwa bismillah si aya katika suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo hii ndiyo kauli ya pili katika kauli. Kauli ya tatu ni kauli ya Maliki, ya madhhabu ya Malik, ambao kwamba wanasema bismillah imeteremka litabarruk. Bismillah imeteremka litabarruk. Nipeni dakika moja tu. Kidogo kidogo. Tumesema kauli ya tatu ni kauli ya madhhab ya Malikia, ambapo kwamba madhhab ya Malikia wamesema kwamba hii imeteremka litabarruk. Hii imeteremka litabarruk, wala sio aya katika suratul Fatiha, wala sio aya katika Qur'ani nzima. Hii ni madhhab ya Malikia rahimahullahu ta'ala ajmain. Na kauli ambayo kwamba ni sahihi zaidi ni kuwa bismillahir rahmanir rahim sio aya katika suratul Fatiha wala sura nyingine yoyote, bali ni ayatun mustaqilla, ni aya inayojitegemea kutokamana na dalili za nguvu ambazo kwamba kama tulivyotaja dalili hapa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithu al-Qudsi. Masala ya mwisho katika bismillah ni masala ya aljahru bil basmala. Aljahru bil basmala, kule mtu kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Ni vipi masala haya aljahru bil basmala? Na hii pia kuna ikhtilaf baina ya ahli alilm au baina ahli alilm. Naam, je, bismillah inakuwa ni yenye kudhihirishwa au bismillah haidhihirishwi? Na hii ni ikhtilaf ambayo kwamba imeleta mzozo mkubwa na fujo kubwa sana baina ya Waislamu leo, na maulama nao pia vile vile wamegawanyika. Kauli ya kwanza katika madhhabu Shafi'ia wanasema kwamba bismillah ni sunna kudhihirisha, ni sunna kudhihirisha, kama alivyosema Imamu Nawawi katika Majmuu Sharhu Al-Muhadhab akisema madhhabuna annahu yustahabbu al-jahru bil basmalati fi salati al-jahriyya, katika madhhabi yetu ni sunna, inapendekezwa mtu kudhihirisha bismillah katika swala za jaharia. Haya ni maneno ya Alama An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Katika madhhab ya Abu Hanifa wanasema aqala al-Qasan wa sunnatu an yasirra bita'awudhi wal basmalati au wat-tasmiyati. Naam, wat-tasmiyati, wametumia neno tasmia na nadhani nimeshaelezea huko nyuma, na hii pia kuna faida. Kwa nini nimeelezea sasa huko nyuma? Waona sasa kama huyu mwanachuoni wa Kihanafi asema ambapo kwamba ni kauli ya pili kwamba ni sunna kuficha bismillah, ni sunna kuficha. Lakini angalia amesema nini? Wa sunnatu an yusirra bita'awudhi watasmiyati, ni mtu kuisoma kwa siri a'udhu billahi minash shaitani rajim, na vile vile bismillah kuisoma kwa siri. Kauli nyingine ni kauli ya madhhabu ya Al-Hanbali ambapo kwamba Ibn Qudama asema wa yusirru bismillahir rahmanir rahim, mtu anatakiwa aseme kwa siri bismillahir rahmanir rahim. Na imekuja nimalizie mwanzo katika madhhabi ya Maliki hakuna kusema bismillah, hakuna kusema bismillah ndani ya sala, sio ya siri wala dhahiri, wala sio kwa siri wala sio jahran. Asema Ibn Abdul Barri katika Al-Istidhkar wa Tamhid, wa amma Malik fakana la yaqra'u bismillahir rahmanir rahim fi al-faridati la sirran wala jahran. Imam Malik alikuwa hasomi bismillahir rahmanir rahim katika sala ya faradhi, sio kisiri wala kidhahiri. Ukirudi nyuma, kauli ambazo kwamba ziko na dalil, kauli ambazo kwamba ziko na dalil, ukienda katika kauli ya madhhabi ya Shafi'i wako na dalili, wanaitumia hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba aliwaswalisha Waislamu alafu akamwambia mimi nimewaswalisha kama swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ulama wameizungumzia, kuna wengine wameigusa kwa kuidhoofisha na kuna wengine maulama wameikubali hadithi hii kwamba ni sahihi, hadithi hii kwamba ni sahihi. Nataka hapa nisikizwe vizuri. Na katika madhhab ya pili ambayo kwamba ni Hanafia na Hanbali, Wanasema ya kwamba bismillah haufai kudhihirisha, na dalili wanaoitumia wao ni hadithi ya Anas ibn Malik aliyopokea Imam al-Bukhari wa Muslim, kana sallaitu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman kanu la yaqrauna bismillahir rahmanir rahim, na imekuja katika riwaya la yajharuna bismillahir rahmanir rahim. Na hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salata bitakbir wal qira'atu bilhamdulillahi rabbi alamin. Hizi ni dalili ambazo kwamba wanakuwa ni wenye kuzitumia wale wanaosema hakuna kudhihirisha. Katika masala haya ya bismillah kuna masala mawili muhimu ambao kwamba taifa zote mbili zinaingia katika kidogo, hasisemi makosa, lakini tuna khalifu, yani kuna kitu kimoja hatukifanyi sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa, na wale wenzetu kama kaida yao wakafanya ghulu. Wale ni watu wa ghulu, sisi tunawajua ya Sufia ni watu wa ghulu. Katika masala haya tukifanya jamu baina alhadithaini ni kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na anavyosema Ibn Qayyim na anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahumullah jami'an, kwamba inapendekezwa ahyanan mtu maimamu wawe ni wenye kudhihirisha bismillah ahyanan, sio kila siku. Kwa hiyo hapa utapata sisi Ahlus Sunna wal Jamaa baadhi yetu as-salafiyun tunakosea katika misikiti yetu, naam, hakikatan, kiasi cha kwamba leo ukienda katika msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa ukawa ni mwenye kusoma bismillahir rahmanir rahim, wale wazee kule nyuma wote wanakushangaa. Kwa nini wanakushangaa? Kwa sababu sisi hatujawafundisha kwamba hai pia yajuzu ahyanan kuisoma hii bismillah jahran, sizungumzi jahran, kaidhirisha bismillahir rahmanir rahim, maamuma wakasikia, lakini ahyanan. Kosa la hawa jamaa huku ni kwamba wao wanafanya kila siku, na hii ndio inaingia katika bid'a. Hii inaingia katika bid'a. Lau wangefanya ahyanan wakaacha ahyanan, basi haina shida yoyote. Kwa hiyo sisi kule kutosoma kabisa mwaka kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, imam wa kisalafi hajawahi kudhihirisha bismillah, wakati imethubutu hadithi ya Abi Huraira pamoja na imezungumziwa na imekuja riwaya ya Muadh ibn Jabal vile vile kwamba mtume alidhihirisha, na riwaya hii ya Umu Salama pamoja na kuwa maulama wanasema sio mahali pake, lakini imekuja riwaya hii, basi tunatakiwa na sisi ahyanan tuwe ni wenye kudhihirisha, na ahyanan wakati mwingi tusiwe ni wenye kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Na ndugu zetu pia tunawaambia iangalieni hadithi ya Anas ibn Malik kama mlivyoiangalia katika masala ya kunut. Kunut ya fajri aliyoipokea riwaya hiyo ni Anas, pamoja na kuwa riwaya ni dhaifu, lakini pindi tunapozungumza masala ya kunut mnatuletea mazala an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaknutu fi salati al-fajr hatta faraka ad-dunya, au kama jaa fi al-hadith, au kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii hadithi mliitizama upande huo, lakini hii ambayo kwamba iko fi al-Bukhari wa Muslim, sallaitu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman kanu la yajharuna bismillahir rahmanir rahim, wa fi riwaya kanu la yaqrauna bismillahir rahmanir rahim. Pia mwenye kuitizama. Kwa hiyo hii nimependelea huu mukaddima mrefu, sijui kama umekuwa ni mrefu au mfupi katika masala ya bismillah, pamoja na kuwa haijatosheleza. Najua labda kutakuwa na maswali mingi ambayo kwamba tutaulizwa baadaye, lakini pia hatujaipatia haki yake mada ya bismillah. Pendelea wale wanaosomesha fiqh wanapofika hapa wazame kabisa ndani, ili masala ya bismillah yawe ni yenye kufahamika zaidi na Waislamu. Kwa hiyo ametaja faida mbili hapo, nadhani tunakumbuka za nini kwa nini ameanza na bismillah. Asema wa qawluhu bismillahir rahmanir rahim, na kauli yake Allah aliposema bismillahir rahmanir rahim, na vile vile unaweza kuwa ni qaulul musannif, la ba'sa bidhalik. Alba'u lilisti'ana, hii ba ni ya kuhitaji msaada, yani asta'inu biismillahi arrahmani arrahim. Na vile vile inaweza ikawa inawezekana hii ba pia inakubalika ikawa ni ba litabarruk, yani atabarruk biismillah, la bas, haina shida yote. Si kufanya tabarruk na maiti, la, unafanya tabarruk biismillah subhanahu wa ta'ala. Asema wal ismu fi lugha, neno hii al-ism kilugha, baada ya kujua bismillah, asema al-ismu fi lugha, ismu kwa lugha maana yake ni nini? Al-ismu kwa lugha, asema ma dalla ala musamma, ni kile kinachojulisha kwa chenye kuitwa. Wa inda nahwiyin, na kwa maulama wa nahwu au nuhat, ma dalla ala ma'na fi nafsihi, Jina ni kile kinachojulisha kwa maana katika nafsi yake, walam yaqtarin bizamanin, wala haijaambatana jina hilo kwa zama. Waljar walmajrur, jar wa majrur ni nini? Jar wa majrur, ba pale bismillah, kuna ba hapo nadhani tunaiona hiyo. Alba ni harfu jar, ism ni majrurun bilbai wa alamatu jarri alkasra. Sasa anasema waljar walmajruru mutaalliqun bimahdhufin, hii jar na majrur inaambatana na kitu ambacho kwamba kimeondolewa. Yambaghi an yuqaddara mutaakhiran, inatakikaniwa kitu hicho kiwe ni chenye kukadiriwa kwa kucheleweshwa. Anataja faida, asema liyufidu alhasr au liyufida alhasr, ili iwe ni yenye kuleta faida ya hasr. Hasr ni kule kwa lugha fupi ni kule kufunga kitu iwe unakusudia hicho peke yake, duna ghairi. Ndio maana akasema inatakikaniwa hii takdir. Na takdir kuna maulama wanaosema inatakiwa iwe ism, lakini maulama waliokuwa sahihi katika takdir wanasema an yakuna takdiru fi'lan, takdir inatakiwa iwe ni fi'l. Kivipi? Haya kidogo ni masala ya lugha, hatutaingia, haina haja tuingie ndani tupoteze watu, lakini tunahitajika pia tueleweke katika masala ya lugha. Takdir hapa katika aljar wa majrur, yani bismillah, ambapo kwamba jar wa majrur, takdir hapa anasema kule kukadiriwa kwanza kinahitajika kiwe ni kitendo. Hapa yeye hakutaja, ukiona Sheikh Saleh Al-Fauzan hakutaja hapa, asema tu yuqaddara mutaakhiran liyufida al-hasr, lakini kile kinachokadiriwa kinahitajika kiwe kitendo kwanza, alafu kikishakadiriwa kitendo kifanywe takdiri yake iwe ni mutaakhiran. Jambo la pili, kicheleweshwe. Kwanza kukadiriwe katika jar wa majrur, pili kule kukadiriwa kwake kuwe mutaakhiran, iwe ni chenye kucheleweshwa. Kwa nini anataja faida liyufida alhasr, ili kitendo hicho au jambo hilo liwe ni lenye kuleta faida ya hasr. Hasr inakuwa vipi? Mathalan, tukadirie kitendo ili tuelewane. Unaposema bismillahi ukakadiria kitendo ambacho kwamba kiko hapo, mathalan akul, mimi nakula. Kwa hiyo itakuwa umekadiria bismillahi akul, kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi nala, kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi nala. Maana yake ni nini sasa? Au bismillahi aqra, kwa jina la Mwenyezi Mungu nasoma. Maana yake nini? La aqra'u illa biismillahi, mimi sisomi isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sili isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yani haumtangulizi yoyote isipokuwa, yani haulifanyi jambo lolote lile isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio amekusudia aliyofida alhasr, ili ilete faida ya hasr katika maneno. Anaendelea akatuambia wallah, maana ya Allah ni alamun ala dhati almuqaddasa, ni jina la yule ambaye kwamba linaloambatana na dhati ya yule ambaye kwamba ni mtukufu mwenye kutukuzwa. Na maana yake, wa maanahu, na maana yake dhul uluhiyati, ni mwenye uungu, wal ubudiyati, na mwenye kuabudiwa, ala khalqihi ajma'in, ala khalqihi ajma'in, juu ya viumbe wa juu ya viumbe wake wote, juu ya viumbe wake wote. Alamun ala dhati almuqaddas. Hii ndio maana Allah. Allah maana yake ni mwenye uungu na mwenye kuabudiwa, ndio maana Allah. Jina hili limetolewa mushtaqun min aliha ya'lahu uluha, bimaana yu'badu ibada. Fallahu hey, poleni kidogo jamani. Naam, fallahu ilahun bimaana ma'luhun ay ma'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ilahun bimaana ma'luhun ay ma'budun, mwenye kuabudiwa, ndio maana ya Allah kama tulivyoelezea hapo. Warahman ni ismani, majina mawili, karimani, majina hayo ni matukufu, min asmaihi alhusna, Katika majina yake mazuri, dalani ala ittisafihi ta'ala birrahmati ala ma yaliqu bijalalihi. Majina haya yanakuwa ni yenye kujulisha kusifika Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma. Rahma yenyewe inaambatana na utukufu wake. Farrahmanu dhurrahmati al'amati lijamii almakhluqat, Arrahman ni mwenye rehma ambazo kwamba zimeenea kwa viumbe wake wote. Inna rahmati wasi'at kulla shay, inna rahmati wasi'at kulla shay. Na vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyokuja ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na mi'ata rahma, anzala minha rahmatan wahida, katika rahma ambayo kwamba ni 100 Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha rahma moja peke yake kwa waja wake wanyama, waja wake ambao kwamba ni wanadamu, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote wanaishi chini ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala moja ambayo kwamba ni hii Ar-Rahman. Lakini kuna Ar-Rahim, ni dhurrahmati al-khassa bilmu'minin, ni rahma ambayo kwamba ni khasa kwa waumini, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, huwa alladhi, Allah ni yule ambaye kwamba yusalli alaykum, anakuwa ni mwenye kuwasalia nyinyi juu yenu. Yusalli alaykum, maana as-salatu ala Allah, sala inapoegemezwa kwa Allah tutakuja kuielezea huko mbele. Wa malaikatuhu, na malaika wake tutakuja kuielezea huko mbele. Liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur, awe ni mwenye kuwatoeni nyinyi katika giza kuwapeleka katika nuru. Wa kana bilmu'minina rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini ni mwenye kuwa rehemu. Kwa hiyo hii ni sharh aliyoileta Sheikh Saleh Al-Fauzan katika Bismillahi Arrahmani Arrahim. Na sharh hii ni muhimu, sharh hii ni muhimu. Tumejua faida ya ahlul ilm kuanza na bismillah, na wote wanaanza na bismillah, na nadhani tumejua maana ya neno, maana ya jina la Allah ambayo kwamba ni Allah, maana yake ni nini? Je, maana yake ni Mungu? La, ukisema maana yake ni Mungu, ukisema maana yake ni Mungu si makosa, si makosa ikiwa anayekusudiwa Mungu ni yule mwenye kuabudiwa, lakini lugha nzuri ni kusema mwenye kuabudiwa. Alhamdulillahi alladhi, anaanza sasa maneno ya Ibn Uthaymeen, ya maneno ya Sheikhul Islam akisema alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam tasliman mazida. Alhamdulillahi alladhi, yani himdi na sifa njema zote ni za Allah yule ambaye kwamba arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, amemtumiliza mtume wake kwa uongofu na dini ambayo kwamba ni haki, liyudhhirahu ala dini kulli, awe ni mwenye kuitangaza na kudhihirisha na kuieneza na kuitambulisha juu ya dini nyingine zote. Wakafa billahi shahida, na imetosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi. Washhadu an la ilaha illa Allah, na shuhudia kwamba hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida, wahdahu, yeye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, iqraran bihi wa tauhida, kwa kulikiri hilo na kwa kumpwekesha. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam tasliman mazida. Iftataha asharih sasa asema iftataha hadhihi risalata aljalilata bihadhihi alkhutbati almushtamila ala himdillahi washahadataini wassalati ala rasulihi taasiyan birrasuli sallallahu alaihi wasallam fi ahadithihi wa khutabihi wa amalan biqawlihi sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta. Anasema iftataha hadhihi arrisalati aljalila bihadhihi risalati aljalila, ni kwamba almusanni au almuallif ameifungua risala hii kwa khutba ambayo kwamba imeenea ndani yake kwa himdi ya kumhimidi Allah na shahada mbili ambayo kwamba ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wasalati ala rasulihi, na kumswalia mtume. Kwa nini amefungua na himdi? Taasiyan birrasuli sallallahu alaihi wasallam fi hadithi wa khutabihi, Kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake na khutba zake, wa amalan biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kuifanyia kazi kauli ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta, jambo lolote ambalo kwamba ni jambo lenye kutukuzwa, jambo hilo likaanzwa bila ya kumhimidi Allah, fahuwa aqta ay ma'dumul baraka, hilo jambo halina baraka ndani yake. Hadithi rawahu Abu Daud wa ghayruhu. Wa yurwa, na imepokewa vile vile katika riwaya nyingine imekuja kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim. Hii riwaya kwanza imesema bismillah bihamdillah, lakini kuna riwaya nyingine imekuja bismillahir rahmanir rahim. Sawa. Na hadithi hii maulama akiwemo Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi hii ameidhoofisha fi wadhaafahu al-Albani fi sunani Abi Daud. Na katika riwaya ya bismillahir rahmanir rahim Sheikh al-Albani ameidhoofisha hii hadithi katika Irwau al-Ghalil, pamoja na kuwa kuna baadhi ya ahlul ilm wanaosema hadithi ni hasan. Kuna baadhi ya ahlul ilm wanaosema hadithi hii ni hasan. Pili, ikiwa hadithi hii ni dhaif, basi tunafahamu ya kwamba hadithi dhaif haufai kutumia katika masala ya aqida, wala haufai kutumia hadithi dhaif katika masala ya ahkam. Lakini ikija katika fadhailul a'mal, kuna baadhi ya ahlul ilm wanakubali kutumika hadithi dhaif katika masala ya ahkam. Wako baadhi ya ahlul ilm walionelea hilo kwamba linajuzu kwa masharti, na miongoni mwa masharti ni kwamba hiyo udhaifu hiyo hadithi isiwe ni udhaifu uliokuwa mkubwa. Yani hadithi ikiwa ni dhaif, lakini alla yakuna dhafuhu shadid, isiwe ni dhaif sana hadithi hiyo. Na vile vile asitakidi mwenye kuisoma hadithi ile au mwenye kufanyia kazi hadithi ile ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni mwenye kuyasema maneno yale. Wallahu ta'ala alam. Asema wa maana aqta ay ma'dumul baraka, kama tulivyotafsiri, yani inatoka baraka ndani yake. Sasa kumekuja riwaya bihamdillah na kumekuja riwaya bismillah. Anasema wa yujma'u baina riwayataini lilhadithi bi anna al-ibtidaa bi bismillah haqiqi wa bilhamdillahi nisbi idafi. Hizi hadithi mbili zinachanganywa vipi? Ni kwamba kule kuanza kwa bismillah ni uhakika na kule kuanza kwa alhamdulillah ni nisba ya idhafi. Nitoe mfano kwa ufupi nieleweke. Sheikh rahimahullahu ta'ala katika hii kitabu ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Sasa hii ndo anakusudia al-Alamatul Fawzani kwamba hii ni hakiki, lakini Sheikh huyu ambaye kwamba ameanza na bismillah kwenye uandishi wake akatumia alhamdulillah. Hii alhamdulillah ni nisba idhafi, ameiegemeza. Wanatoa mfano baadhi ya shuruhat wa hii masala ya bismillah na ya hizi hadithi mbili afwan, wanatoa mfano ya kwamba mathalan wewe uandike, ulipoandika kule juu ukaandika bismillah katika uandishi wako, alafu chini uandike alhamdulillah. Ukiulizwa mbona ukiulizwa mathalan katika uandishi wako ulianza na nini, utakuta mtu anaweza akakwambia nimeanza na alhamdulillah. Kwa hiyo huku kuanza ni nisbatun idhafi na alhamdulillah, lakini akakikwambia kwamba nimeanza na bismillah, hiyo ni hakika kwamba ameanza na bismillah, kwa sababu hakuanza na kingine chochote isipokuwa ni hiyo bismillah. Qawluhu alhamdulillah, al-alif wal lam lilistighraq, ay maana yake sasa jami'ul mahamid lillahi mulkan wastihqaqan, kwamba sifa himdi zote na sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Allah ndio anamiliki sifa hizo na ndiye anakuwa ni mwenye kustahiki sifa hizo. Walhamdu, na neno alhamdu lughatan ni athanau bisifati aljamilati wa alaf'ali alhasana, ni kusifika Allah subhanahu, kumsifu kwa sifa ambayo kwamba ni nzuri na matendo ambayo kwamba ni mazuri. Lakini urfan ma yumbiu an ta'dhimi almun'im bisababi kaunihi mun'iman wa huwa dhiddu adh-dhanb, ni kile kinachoonyesha ukubwa wa yule mwenye kuneemesha kwa sababu ya kule kuneemesha kwake.
Wa huwa dhiddu dhamb, na ni kinyume cha kusemwa vibaya. Allah anasema taqaddama alkalamu ala lafdhi aljalala, yashatangulia maneno kuhusiana na Allah. Alladhi arsala rasulahu, yule aliyetumiliza mtume wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhmadu ala ni'amihi allati la tuhsa, anahimidiwa kwa neema ambazo kwamba hazidhibitiki. Hazidhibitiki. Kiswahili saa nyingine mpaka turudi kwa kina Bardizba, tutatusamee, mpaka turudi kwa kina Bardizba ndo watuelezee Kiswahili na kina Abu Naufal huko tukivuka mpakani. Hazidhibitiki. Wa min ajli hadhihi ni'am an arsala, yani katika wa min ajali, afwan, wa min ajali hadhihi ni'am, na katika zile neema kubwa kabisa ambazo kwamba Allah ametuneemesha nazo, an arsala ni kule Allah kutumiliza, ai ba'atha kutumiliza, rasulahu mtume wake, Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa rasul mtume, lughatan kilugha, man bu'itha birisalatihi, ni yule ambaye kwamba ametumilizwa kwa utume wake, yani alipatiwa utume. Lakini shar'an ar-rasul ni huwa insanun, ni mwanadamu au ni mwanadamu dhakar, ambaye kwamba ni mwanamume, uhiya ilayhi bi shar'in wa umira bitablighihi, aliletewa wahi kwa sheria na akaamrishwa aufikishe. Bilhuda ay alilmu nafi wa huwa kullu ma jaa bihi nabi sallallahu alayhi wasallam min al-ikhbarati as-sadiqati wal awamiri wan nawahi wa sa'iri shara'i an-nafi'a. Alilmu nafi ni kile ambacho kwamba majaa bihi nabii, alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na akhbari ambazo kwamba ni za ukweli na maamrisho na makatazo na sheria nyingine ambazo kwamba ni sheria za manufaa. Mimi naomba Sheikh Abu Naufal anisamehe tusimamie hapo. Naomba nisimamie hapo maana pia mpaka nina maji mingi.
Mbona ghafla hivi kama stima za serikali?
Si naona inatosha 1 hour ama sijafikisha?
Basi inshallah, kwa kuwa ndio imekuwa hivyo inabidi iwe hivyo, lakini nitarajia kama utafika saa 4:30 itakuwa aula zaidi.
Nifike saa 4:30.
Naam.
La basi acha tumalize kusherehesha basi huu mukaddima tu.
Inshallah, inshallah.
Kusherehesha mukaddima nadhani itakuwa imefika, ikiwa haijafika lakini inshallah tutarajie kwamba itakuwa imefika.
A, B, C, D, E, F, G.
Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema wal huda. Maana ya al-huda. Asema kwanza huda ni sampuli mbili, na hili ni jambo muhimu sana Muislamu katika mambo atakiwa yafahamu, ni kugawanyika kwa hidaya. Sisi tunafahamu Mtume aliambiwa innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi muongoza unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha. Lakini mtume huyu huyu aliambiwa wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, wewe mtume unakuwa ni mwenye kuongoza katika njia ambayo kwamba imenyooka. Sasa vipi huku mtume anaambiwa hawezi kuongoza, na vipi huku mtume anaambiwa anaongoza? Sasa ndo hapa anatuelezea kwa uzuri tufahamu. Anatuambia walhuda nauani, huda au hidaya zimegawanyika sehemu mbili. An-naw'ul awwal, sampuli ya kwanza, huda bimaana dalalati wal bayan. Huda bimaana ad-dalalati wal bayan, kule kubainisha. Kama sahihi sisi hapa tunafanya ubainifu, tunambainishia wewe Muislamu unapomwelezea mwenzako nenda kaswali, unamfanyia hidayatul bayan, hidayatu albayan. Wa minhu qawlu ta'ala wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Hawa watu wa Thamud sisi tuliwaongoza, fahadainahum, hapa inakusudiwa ni hidayatul bayani. Fastahabbu al'ama 'ala alhuda, wao walipenda upofu juu ya uongofu, yani walichagua upofu wao, hawakuchagua uongofu. Wa hadha yaqumu bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Kama fi qawlihi ta'ala, na hivi ndivyo hii inasimama kwa mtume sallallahu, yani mtume ako na uwezo nao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poleni jamani, sijui hata ninajikuta vipi, najiona siko tu. Naam, ala kulli hal, hili jambo la hidayatul bayan mtume anaweza yaqumu biha rasul sallallahu alaihi wasallam, kama fi qawli wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unaongoza watu katika njia ambayo kwamba imekuwa ni yenye kunyooka, njia ambayo kwamba imekuwa ya sawa. Kwa hiyo hapo utakuta kilichokusudiwa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim ni hidayatul bayan wal irshad au ad-dalalatu wal bayan wal irshad bimaana wahid. Vile vile alhuda bimaana at-tawfiq wal ilham, kule kuwafikiwa. Wa hadha huwa almanfiyu an rasul sallallahu alaihi wasallam wala yaqdiru alayhi illa Allah ta'ala kama fi qawlihi ta'ala, kama fi qawli ta'ala. Na hili jambo hili la tawfiq hakuna ambaye kwamba analiweza, limekatalika kwa mtume, wala hakuna ambaye kwamba analiweza jambo hili isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama ilivyokuja katika aya innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe humuongozi Muhammad yule unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza amtaka yeye. Na hii inakuja kwetu sisi maduat sana hapa, lazima tukumbushe ya kwamba sisi tulinganieni watu, tulinganieni watu. Watu kufuata haki na kutofuata haki haiko juu yako hiyo. Babako, mamako, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako unayempenda, yoyote yule, wewe mlinganie, lakini usitarajie kwamba pindi unapomlingania ni lazima atafata. Taufiki ya kufuata iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, hidayatu tawfiq. Hii iliyokusudiwa hapa ni hidayatu at-tawfiq. Wa dinul haq, asema dinul haq ni huwa al-amalu as-salih walladhi yutlaq wa yuradu bihi al-jaza. Wad-din afwan, wad-din yutlaq wa yuradu bihi al-jaza. Ad-din inakusudiwa, inapokuja neno din inakusudiwa, kuna wakati mwingine inakusudiwa yuradu bihi aljaza, malipo. Kama kauli taala maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Lakini vile vile wayutlaqu wa yuradu bihi alkhudhu walinqiyad, vile vile din inakusudiwa kule mtu kudhalili, kuwa dhalifu na kuwa ni mwenye kufuata. Pia hii inakusudiwa din. Wa idhafatu din ila alhaqi, na kule kuegemeza dini kwa haki, min idhafati almawsuf ila sifatihi, ni kuegemeza chenye kusifiwa kwa sifa yake. Ai ad-din alhaq, yani dini ambayo kwamba ni haki. Wal haqu masdar, yani haqa yahiqu bimaana thabata wa wajaba, wa dhidduhu albatil, kinyume cha alhaqu ni batil. Liyudhhirahu ala dini kullihi, dini hiyo iwe ni yenye kuenea na kutangaa, na iwe ni dini iliyoko juu zaidi juu ya dini zote zingine. Asema Salih Fauzan, ai liyuliyahu ala jami'i al-adyan, iwe juu zaidi kuliko dini nyingine zote. Lakini si kuwa juu tu, la bilhujjati, kwa hoja, walbayani, na ubainifu, waljihad, na kupigana jihad. Yani jihad inaweza kuwa jihad ya kupigana kabisa, na pia inaweza kuwa jihadul mal, hatta yudhhira ala mukhalifihi min ahli al-ardhi min arabin wa ajamin wa mushrikina, mpaka dini hii iwe ni yenye kudhihirika ala mukhalifihi, kwa wale ambao kwamba wanaikhalifu dini hii na wanaipinga dini hii, wanaikataa wakati walioko ardhi, Waarabu, lugha nyingine wasiokuwa Waarabu na washirikina.
na waliopewa vitabu na wengine wote. Waqad waqa'a dhalik, na ili jambo limetokea. Fa innal muslimina, hakika ya Waislamu, jahadu fillahi haqqa jihadi, walipigana kwa Allah haki ya kupigana, hatta tas'at riq'at albilad alislamiyya wantashara hadha ad-din fi almasharik wal magharib, mpaka ikaenea dini hii katika miji ya Kiislamu. Wantashara hadha ad-din fi almashariki wal magharib, na ikaenea dini hii katika mashariki na magharibi. Wakafa billahi shahida ay shahidan, Allah subhanahu wa ta'ala ametosheleka kwamba yeye ndiyo shahidi. Shahidan annahu rasulu wa muttali'u ala jamii af'alihi, kwamba yeye huyu ameshuhudia kwamba ni mtume wake na anakuwa ni mwenye kufuatilia kila vitendo vyake. Wa nasirina, ni mwenye kumnusuru, ala adaihi, juu ya maadui zake. Wa fi dhalika dalalatun qati'atun ala sidqi hadhihi rasul, na kwa hili kuna dalili ambayo kwamba ni dalilun qat'i ala kwa ukweli wa utume wake. Idh law kana muftariyan, ingelikuwa huyu mtume ni mwongo, la ajalahu Allahu biluquba, Allah angemtanguliza kwa adhabu. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, lau tungemchukua, lau taqawwala alaina ba'd alaqawil, lau wangelikuwa. Mnanisikia jamani? Network yangu inanisumbua.
Naam, usikika mwalimu.
Haya, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin, ni kwamba lau angelikuwa ni mwenye kutuzulia huyu mtume. Na hii aya ni nzito sana, sijui masufi wanasoma Qurani gani, mtanisamehe, hichi kitabu kitawapata huko kwa mbele, fadhali tuanze tu na mapema. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa lau angelituzulia huyu baadhi ya uongo, akasema maneno ambayo kwamba sisi hatujamtuma, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimchukua sisi kwa mkono wa kulia. Wao masufi wanasema la akhadhna minhu bilyamin, sijui atatafsiri sasa hapa ni neema au atatafsiri hapa ni kuwa, watajua wenyewe na shida zao. Sisi tunatafsiri amshika kwa mkono wetu wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutamkata ule mshipa ambao kwamba ni watin. Nadhani ni mshipa maarufu huo uko katika shingo. Washhadu an la ilaha illa Allah ay uqirru wa atarifu an la ma'buda bihaqqin illa Allah. Sisi tunakiri na tunatambua kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika lahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mpweke, hana mshirika. Asema fi hataini alkalimataini taakidu lima tadhammanathu shahadatu an la ilaha illa Allah minan nafyi wal ithbati. Katika haya maneno mawili ni kutia tu taakidi kwa kile kilichobebwa katika shahadatu an la ilaha illa Allah, kwa minan nafi, kule kukataa, wal ithbati, na kuthibitisha. Nafyul ilahiyya amma siwa Allah wa ithbatuha lillah, ni kukataa kule uungu kwa asiyekuwa Allah na kuthibitisha uungu kwa Allah peke yake. Fa qawluhu wahdahu, kule kusema wahdahu yani taakidun lilithbati, ni kufanya taakidi kwa kuthibitisha. Wa qawlu la sharika lahu taakidun linafyi, kule kusema la sharika lahu, hana mshirika, ni kuleta taakidi ya kwamba ni ya kukataa kabisa, hana mshirika. Angalia maneno yalivyo mazito jamani. Allah, sisi tunasema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, yeye pekee, la sharika lahu, hana mshirika yeye Allah. Sasa kaburini unaenda kufanya nini? Lau ingelikuwa kweli haya maneno watu wanaielewa. Angalia wale kufar walipokwenda kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, semeni la ilaha illa Allah, wanaleta kiburi, wanasema nini? Wayaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Hawakuambia waache miungu, waliambiwa semeni la ilaha illa Allah, lakini walielewa pindi wanaposema la ilaha illa Allah watatakiwa waache ushirika, na ushirika wao ulikuwa gani? Umebainishwa, walladhina takhadhu min duni awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Nadhani hii inatakiwa ifahamike vizuri, kaulu la ilaha illa Allah au shahadatu an la ilaha illa Allah au qawlu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa qawluhu iqrar bihi wa tauhida masdarani muakkadani limaana aljumlati as-sabiqa. Hii ni masdari mbili ambazo kwamba zinatia tauqidi kwa jumla iliyotangulia hiyo hiyo, wahdahu la sharika la wa ashhadu an la ilaha illa Allah ila akhiri. Anasema ay iqraran bil lisan, Ni kule kukiri kwa ulimi. Wa tauhidan ay ikhlasan fi kulli ibadatin qawliyatin au fi'liyatin au i'tiqadiyatin, ni kufanya kwa ikhlas kila ibada ya maneno, ibada ya vitendo, ibada ya i'tiqad. Wa qawlu anna ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kauli ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, ay uqiru bilisani, nakiri kwa ulimi wangu, wa ataqidu biqalbi, na naitakidi kwa moyo wangu, anna Allah arsala abdahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah amemtumiliza mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila nasi kafa, kwa watu wote. Lianna shahadata, kwamba kwa sababu kule kushuhudia lihadha rasul, kwa huyu mtume, birisala, kwa utume, makrunatun bishahadati lillahi bitauhidi, imeambatana na kumshuhudia Allah kwa kumpwekesha. La takfi ihdahuma anil ukhra, haitoshelezi moja wake kwa lengine, haitoshelezi. Wa fi qawlihi, yani haitoshelezi kwamba wewe unamshuhudia Allah peke yake lakini haumshuhudii mtume, la, lazima umshuhudie Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wa fi qawlihi abduhu wa rasuluhu, na kauli yake kwa kauli yake, yani abduhu wa rasuluhu, mja wake na mtume wake. Raddun, hii ni rad ya kwa kina nani? Ala ahli al-ifrati wat-tafriti, kwa wale watu ambao kwamba wamevuka mpaka na wale watu ambao kwamba ni wasusuwavu, fi haqi rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa haki ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ahlul ifrati, wale watu ambao kwamba ni wakuvuka mipaka, ghalau fi haqihi wa rafa'uhu fawqa manzilati al-ubudiyya, wamekuwa ni wenye kuvuka mipaka katika haki yake na wakampandisha katika manzila ya uungu. Na hii kama mnavyojua, wa kwanza viongozi ni Mashia, alafu wanafuatiwa na wandugu zao hawa masufi, kwa sababu Mashia na masufi ni ndugu na waliatamka wenyewe, alhamdulillah, haina haja hata kuninio. Wao ndo walimpandisha mtume daraja ambayo kwamba hakupewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakampa mtume daraja ya uungu, Kama vile wanavyokuwa ni wenye kusema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kupoza, mtume kadha kadha kadha, wakampa sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtoa katika wanadamu mpaka wakampelekea uwezo wa mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuingiza mtu peponi na mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa mtu motoni, waliyadhu billahi, na maneno yao tuweke mbali. Wa ahlu tafrid kan nabadhu ma jaa bihi waraa dhuhurihim kaannahu ghayra rasul, fashahadatu annahu abdullahi tanfi alghulu fihi wa raf'uhu fawqa manzilatihi. Hao ahlu tafrit nao walimweka mtume nyuma yao huko kana kwamba si mtume kwao, yani ikawa si lolote si chochote kwao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema fashahadatu annahu abdullah, kwamba kule kushuhudia kwamba ni mja wa Allah, tanfi alghulu fi, inakataa kule kushuhudia kwamba huyu mtume ni mja, inakataa kuvuka mipaka. Wa raf'uhu fawqa manzilatihi, na kumpandisha juu ya manzila yake. Wanasemaje? Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, kama wanavyosema wao katika hizo abiati zao wanazisoma huu mwezi wa Rabiul Awwal. Wa shahadatu annahu rasulullahi taqtadhi, na kushuhudia kwamba yeye ni mtume wa Allah. Haya, sikiliza, inabeba mambo gani? Al-imanu bihi, kumwamini, wa ta'atuhu fima amara, na kumtii mtume kwa kila alichokiamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha kwa kile ambacho kwamba mtume amekielezea, lakini kile kilichothubutu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, si hizi stori za watu walioshiba wakatuambia kwamba wanyama walitamka, wanyama wa Tanzania baharini Tanzania, wakaja baharini Kenya huku Mombasa, wakaelezea kwamba leo kumezaliwa mtume. Hizi ni stori za kushiba tu, na ndio maana walipoambiwa wathibitishe kwa dalili, wakaanza kuleta stori nyingi na falsafa nyingi ambazo kwamba hazina maana yoyote, ni kushiba pilau tu huko. Wajitinabu ma naha anhu, na kujiweka mbali kwa yale aliyoyakataza katika mambo aliyoyakataza mtume. Fa inna kulla bid'atin dalala, haya ni katika aliyoyakataza mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, wattiba'uhu fima sharaa, na kumfuata mtume kwa yale aliyoyaweka katika sheria. Kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, si kumfuata sharifu wala alim yoyote, la, Kumwamini mtume ni kumfuata mtume kwa kile ambacho kwamba mtume huyu sallallahu alaihi wasallam amekiweka katika sheria. Hebu angalieni mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, imani ndo alikuwa anataka, alikuwa niweke wiki ijayo, lakini angalieni mfano, angalieni mfano. Kuna bwana mmoja anaitwa Habibu Omar, sijui anatoka Yemen. Huyu bwana sijui kama walikuwa washampatia huku, kuna chakula kinaitwa bokoboko au pilau, sijui kama biriani, alikuwa shashiba, sijui chakula gani. Anasema huyu bwana alikuwa anaitaka hiyo video na nitamtumia Abu Naufal hiyo video asikilize. Huyu bwana asema kaburini kuna maswali matatu, haya yamethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimu wao huyu wanamwita alim al-alama sijui nini, yule ambaye kwamba hata kutawadha ni shida. Asema anaitwa Habibu Omar kama sijakosea, asema katika mambo yatakayomsaidia mtu kaburini kuna kasida sijui ya nani hiyo amehifadhi. Hii kasida utakwenda kuulizwa kaburini. Haya yantokapi haya kama si uzushi? Watibauhu fima shara iko wapi? Wajtinabu ma naha anhu iko wapi? Tasdiquhu fima akhbara iko wapi? Taatuhu fima amara iko wapi? Watu wakaenda wakaulizwa makasida makaburini jamani. Na nitamtumia Abu Naufal na mtaiona Abu Naufal ataiposti tu. Ataitengenezea video nzuri na itapostiwa. Ipo. Watu wataulizwa makasida makaburini jamani. Kwa sababu gani yanafikia hayo? Wamevuka mipaka. Wamevuka mipaka katika kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, pili hawa jamaa hawafuati sheria. Naam, tuendelee mbele bana. Hii ndo alikuwa, lakini tutapatana huko mbele. Hii alikuwa anataka niiwekee Jumapili ijayo, lakini hakuna shida. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam as-salatu lughatan ad-du'a. Swala kilugha ni ad-du'a. Wa asahu ma qila fi maana as-sala min Allah ala ar-rasul. Swala ya Allah kwa mtume wake, ma dhakarahu al-Bukhari fi sahihi an Abi al-Aliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, afwan, swala ya Allah kwa mtume wake ametaja Imam al-Bukhari katika sahihi yake riwaya ya Abi al-Aliya, salatu ala rasuli thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la, ni kule Allah kumsifu. Kwa hiyo si kwamba ati Allah mwenyewe yasoma maulidi. Hii nayo mutaisikia mwezi huu na yashasemwa sana kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba Allah mwenyewe na malaika wake wanapiga maulidi. Wanasema hao jamaa. Wallahi, hebu kama ni kweli waondolewe hii pilau wakati wa maulidi, uone kama watatokwa na haya maneno. Wayazungumze, wapawe kalima wakiwa na njaa, hakuna pilau baada ya hapo. Wakishamaliza kutoa kalima washike njia waende zao, musikie kama watazungumza haya. Sababu haya maneno ya kurengwa Sheikh, wallahi. Chembelecho yule Sheikh anasema maneno maviti, maneno hayana maana. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah mwenyewe anakuwa ni mwenye kupiga maulidi. Subhanallah, subhanallah. Imamu al-Bukhari na wao wanadai kwamba wanamtumia Imam al-Bukhari, anatuambia salatu ala rasuli thanauhu alayhi fil mala'il ala, ni kule kumsifu sehemu ya juu mbele ya malaika, mbele ya al-anbiya, mbele ya shuhada, kama walivyoongeza baadhi ahli al-ilm. Wa ala alihi ay alu shakhsi man yantamuna ilayhi bisilatin wa thiqatin au man yattasiluna ilayhi bisilatin wa thiqatin min qarabatin wa nahwiha, ni wale wanaounganishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukaribu na mfano wake. Wa ahsanu ma qila fil muradi bi ali rasul sallallahu alaihi wasallam huna annahum atba'uhu ala dinihi. Hii ndio sah. Wa alihi wa ala alihi, alihi maana yake nini? Atba'uhu ala dini, kila aliyemfuata katika dini anaingia wa ala ali Muhammad. Wa ashabuhu ni jam'u sahib man min atfi al-khas ala al-am. Wasahabiyu ni nani? Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Na hii mtu, kila mtu watu wahifadhi, hii ni muhimu sana. Sahaba ni nani? Kwa sababu kuna yule mwingine naye ibadhi na wale mashia nao wanaleta tawili zao. Abdurrahman Msafiri yule anakuletea riwaya si ya sahaba, anakuambia ni sahaba. Ikiwa hujui sahaba ni nani, wewe ushakorojeka. Sahaba ni nani? Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yule aliyemkuta mtume mu'minan bihi, kwa sharti alimwamini, wa mata ala dhalika, na akafa juu ya imani hiyo kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasallama tasliman mazida. Salamu bimaana at-tahiyya, salam.
Bimaana yani mamkizi, au salamat minan naqais waradhail, au kusalimika kutokamana na upungufu na uovu, yani uchafu. Wa qawluhu mazidan ismu maf'ulun min ziyada, ni ismu maf'ulun min ziyada, wa hiya an-numu, kule kuzidi. Wa jam'u baina salati wa salam imtithalan liqawli ta'ala, na kule kuchanganya baina ya sala na salamu ni kufata kauli ya Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni na mtumanie salam. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema salamu iliyokuwa bora au sala iliyokuwa bora ya kumswalia mtume ni kuchanganya baina ya sala na salamu, yani kama kusema Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mutasamee huku mbele nimeenda mbio mbio, ikiwa nimeenda mbio mbio na ikiwa sijafafanua vizuri kabla ya maswali kwenye malalamishi katika kusomesha kwangu, ningependelea pia au maoni kabla ya kuulizwa chochote. Umeenda mbio, unaenda polepole sana, hatukusikii vizuri, maana leo koo kidogo kwa inakataa kataa, ndio maana nilitaka kukimbia mapema. Kwa hiyo ikiwa kuna malalamishi yoyote kwa comment hapo unaweza andika au kauli ukasema, hakuna shida yoyote. Tunasikiza malalamishi ili na sisi tuipate hiyo ilmu. Barakallahu fikum.